Waombolezaji, naomba kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpokee salamu hizi za pole, na niwaombe familia wote mliobaki, hatuna jambo lolote la kufanya zaidi ya kuyaishi mema ambayo alikuwa akiyaamini na kuyaishi. Sisi kama wizara na wenzangu wizarani tutaendelea kukumbuka mchango wake kwenye sekta ya nishati, na zaidi sana yale aliyokuwa akiyabuni kila siku tutayapa msukumo mkubwa. Yeye pamoja na kwamba ameondoka leo, nyuma yake ametuachia utajiri mkubwa wa muunganiko ndani ya TANESCO. TANESCO ilivyo leo, wana nia moja tu, wa Tanzania wapate umeme, na huu ndio wimbo aliokuwa akiwimba wakati wote. Juzi tulivyokwenda kukabidhiwa mitambo pale Julius Nyerere, nilikwenda naye na baadhi ya mawaziri wenzangu. Sikujua ilikuwa safari yangu ya mwisho kufanya naye kazi. Wakati ule tunataka kufanya semina ya bunge, mimi nilitumwa mahali kwingine, nikawagawia majukumu, katibu mkuu uzungumze nini, Gissima zungumze nini. Kuna watu wameumbwa hivyo, unyenyekevu toka machoni. Akaniambia, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, kama katibu mkuu yupo, mimi mdogo, acha aseme yeye. Nilimwambia najua unachokusudia, unataka kupresent humbleness yako, lakini nakuomba nenda ukaeleze hili swala linaloitwa compact, kwa sababu miongoni mwa watu waliohusika kulitengeneza wewe umo. Kwa hiyo alichosema Profesa Muhongo kuwa katika hazina kubwa ambayo tulikuwa nayo pale wizarani ya mipango, tena mipango ambayo inapimika, marehemu Boniface Gissima Nyamohanga bado tutaendelea kumkumbuka. Ametuachia kila aina ya umoja na mshikamano. Wakati anakuja siku ya wanawake duniani, akaniambia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, siku ya wanawake duniani mimi ningetamani kuwa na kitu cha kipekee kwa wanawake walio Wizara ya Nishati kwenye taasisi yangu. Tukaandaa siku ya wanawake TANESCO, na akawapa zawadi, akawapongeza, na akaniambia naona fahari kufanya kazi na wakina mama ndani ya shirika la TANESCO. Ndugu waombolezaji, ningeongea mengi, ningesimulia mengi kuhusiana na maisha ya Gissima Boniface Nyamohanga. Pamoja na kwamba muda wake wote alikaa Dar es Salaam, Gissima Nyamohanga hakuacha umara wake. Maisha yake yote toka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu hakuna mahali kwingine alikofanya kazi zaidi ya Dar es Salaam na pengine nje ya nchi. Lakini wakati wote ukisafiri naye atakusimulia pride ya kuwa mwanamara. Atakwambia sisi wanamara, ukiwa mtoto wa kiume kulalamika ni marufuku, ni kutafuta jibu la matatizo. Nilimpenda kwa sababu nilikuwa naamini katika yale aliyokuwa nayaamini. Na kuna moja ambalo pengine watu wengine hawalijui. Baada ya kuwa tumezalisha umeme wa kutosha, Gissima Nyamohanga ameongoza majadiliano na nchi ya Zambia ambayo hivi karibuni tunaanza kuwauzia umeme kutokana na msukumo mkubwa ambao Gissima Nyamohanga ameufanya kwenye sekta hii. Hili linaweza likatokea mwishoni, hayupo, lakini nataka niseme mbele yenu kwamba historia itaandikwa baada ya kuwa tumechaji line ya Zambia kupitia serikali zetu hizi mbili, kupitia Eastern African Power Pool. Gissima Nyamohanga signature yake itaendelea kuishi hata kama hayupo, na watu tutaendelea kumkumbuka katika hilo. Nimalizie kwa kuwatia moyo familia, wajane, watoto. Ben kama mtoto mkubwa, sasa baba hayupo, simama sehemu yake, simamie familia, jiwekeni pamoja, msiruhusu magawanyiko miongoni mwenu. Wakati wote baba hayupo, lakini muone kama yupo wakati wote. Anachotamani kukiona na huko atakakokuwa, furaha yake ni kuona familia yake mkibaki wamoja, kuwaona mkiamana. Waleeni mama zenu, wake zake ambao waliwapenda sana. Na mimi kuna siku aliniambia nitakualika nyumbani, ila na tumiji tuwili, sasa tutachagua tuanzie wapi. Aliwapenda sana wake zake, na wakati wote mkiwa mnazungumza alikuwa anawataja.
Ninyi watoto mliobaki, mwalee wajane hawa, mwatunze, na sisi kama wanafamilia tutaendelea kuwa pamoja na ninyi wakati wote. Mheshimiwa Rais ameniambia kijana ameondoka, lakini kazi alizozifanya zitaendelea kuishi, na nataka niwatoe wasiwasi kwamba Mheshimiwa Rais anayo macho ya kuona vizuri ni nani anayefaa kuchukua nafasi ya Nyamuhanga. Bila shaka atawaletea mtu mzuri atakayeendeleza kazi njema ambayo ameileta. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kamati ya maandalizi kupitia naibu katibu mkuu Dr. Mataragio kwa kuratibu vizuri shughuli hii. Tulivyokaa kikao cha kwanza, mliniambia tulia, tutayasimamia yote. Nakushukuru sana katibu mkuu, timu yote ya TANESCO, wote na familia, kwa kweli kwa kuwa kwenye kipindi hiki kigumu. Ninajua Baba Askofu ametuhubiria vizuri habari ya kifo. Mimi sina ujuzi wa kuhubiri kama yeye, lakini najua jambo moja, kifo kipo, tunazika kila siku. Lakini uajabu wa kifo ni kwamba katika maisha yetu yote hatujawahi kukizoea, na kila mtu angetamani amzike mwenziwe na sio azikwe yeye. Jambo la maana hapa ni nini? Tuishi tukijua kuwa kifo kinaweza kutupata wakati wowote, na tuishi tukiwa baraka kwa wengine. Tusigeuke kuwa vitunguu kwa wengine, kwamba wakati wote katika maisha yetu tumewafanya watu kulia badala ya kufurahi. Nisema Nyamuhanga hakuruhusu machozi yatoke mbele yake, na hata aliyetaka kumwadhibu alimpa taarifa, wewe kwa hili nitakuadhibu kwa sababu umefanya hivi. Hata aliyeadhibiwa alifurahia adhabu badala ya kusikitika. Tunamwombea mapumziko mema, Mungu ampe pumziko la milele. Sisi wote Wanabunda, poleni sana. Tuendelee kuyaenzi mema ambayo ndugu yetu yametajwa hapa, na sisi kama watu tuliofanya kazi pamoja naye na kwa niaba ya serikali tutaendelea kuhakikisha kuwa mipango na malengo yote aliyokuwa nayo tutaendelea kuwa nayo. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, na asanteni kwa kunisikiliza.